Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Hakika hii ni siku nyingine nzuri njema ambayo Mungu ametukutanisha. Nina furaha siku zote nikiongelea habari za huyu Mungu. Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu anayetupenda, Mungu ambaye ananiwazia mimi na wewe mawazo mazuri. Unajua yeye ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Yeye anapenda kukuona wewe ukiwa unastawi. Na ndio maana kila siku anakufundisha neno lake, makusudi upate kujua ni nini zilizo haki zako na hivyo uweze kudai. Neno la Mungu linasema katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 8, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Maandiko matakatifu yanatuambia tunatakiwa tuweke juhudi nyingi katika kupendana. Sasa tunaposema juhudi, ina maana sio jambo ambalo linatokea moja kwa moja, sio jambo natural, ni jambo ambalo unawekea nguvu fulani kulifanya litokee. Kwa hiyo neno linatuonyesha ya kwamba kumbe katika kupendana, katika kujaliana, katika kuonyeshana umuhimu kila mmoja dhidi ya mwenzake, ni jambo ambalo haliji naturally. Tunatakiwa tuwekee bidii juu yake. Neno linatuambia tunatakiwa tuweke bidii, tuweke juhudi katika kupendana, kwa sababu kila tunapoonyesha upendo tunapata fursa ya kusitiri wingi wa dhambi. Kuna ushuhuda mmoja niliwahi kusikia sehemu ambao unaelezea andiko hili vizuri zaidi. Ushuhuda huu unasema kuna mama mmoja ambaye alikuwa na binti yake, na binti yake kidogo alikuwa ni binti ambaye hajatulia sana, mwenye tabia ya kupenda kutoka na wanaume mbalimbali. Mwanzoni alikuwa anatoka na marafiki zake tu yeye kama yeye, lakini baadaye akaanza kutembea pamoja na marafiki wa kaka zake. Hilo jambo likamfanya kaka yake ajisikie vibaya, aibu, kwa marafiki zake sasa wote wameshatoka na dada yake. Lakini haikuishia hapa, ikafika sehemu uhuni wa yule binti ukawa umefika hadi kuanza kutoka na marafiki wa baba zake, marafiki wa baba yake. Hiyo likawa ni jambo ambalo limeleta aibu ndani ya familia. Kwa hiyo wale watu wakakasirika na mama mtu akaona hii ni fedhea, kwa hiyo wakamtimua binti nyumbani. Wakasema uhuni huu umepitiliza, wakamfukuza nyumbani. Yule binti akaenda akakaa sehemu nyingine na akaendelea na tabia yake ya uhuni. Lakini siku moja yule binti akakata shauri, akasema mimi nitarudi nyumbani mara moja, nikaangalia wazazi wangu, nikaongea na mama yangu, nijue anaendeleaje, maana tangia amefukuzwa nyumbani imepita siku nyingi. Na kweli yule binti akasema mimi nitarudi nyumbani. Akarudi nyumbani, akagonga mlango. Alipogonga mlango akakutana na mama yake mlangoni. Sasa alitegemea ya kwamba mama yake angeanza kumshambulia kwa maneno, mama yake angekuwa na maneno ya kejeli, lakini ikawa kinyume chake. Mama yake alivyomuona akamkaribisha, akamwambia karibu ndani, akamuonyesha upendo. Yule binti akasema basi kwa sababu mara hii mama amenipokea kwa upendo, nitaondoka lakini nitarudi tena siku nyingine. Na kweli siku nyingine tena akarudi kuja kuangalia, je, bado mama yake ana hasira naye? Na tabia ile ikaendelea, na baada ya muda akajiridhisha moyoni mwake ya kwamba kumbe mama yake hakuwa na hasira naye tena. Sasa akataka ajue siri ya mama yake kuweza kusamehe jambo kubwa kama hilo. Mama yake ndio akamwambia, akamwambia hivi, mimi nilienda kwa mchungaji kumueleza changamoto yangu, na mchungaji akasema njia pekee ambayo mimi ninaweza nikawekwa huru mbali na huu uchungu ni kama nikikubali kukupenda jinsi ulivyo. Kwa hiyo mimi ndicho nilichokifanya, nimeonyesha tu upendo. Kumbe ule upendo umemwokoa yule binti. Na baada ya muda yule binti alivyoona mwenendo mzuri na namna mama yake na familia ilivyoanza kumpokea upya licha ya makosa yote, yule binti akaamua na yeye kumgeukia Yesu, akaokoka. Sasa ni nini haswa ninachojaribu kuelezea? Upendo husitiri wingi wa dhambi. Huyu binti ana makosa mengi, ana mambo mengi ambayo hayako sawa, lakini ni upendo ambao wazazi walionyesha ulimfanya yule binti arejee katika mstari uliokuwa sahihi. Mimi sijui unakutana na changamoto gani au unakutana na watu wa namna gani, lakini naweza nikakuhakikishia ya kwamba kama ukitembea kwa upendo unaweza ukawavumilia. Upendo utakufanya uweze kuchukuliana nao katika hali yoyote, katika mazingira yote. Kwa hiyo tuweke upendo mbele, tukubali kuongozwa na Roho wa Mungu katika upendo, maana upendo husitiri wingi wa dhambi. Mungu akubariki.